Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum? Kaifa halukum?
Alhamdulillah Sheikh, wa kaifa anta?
Tayib, khair, alhamdulillah.
Tamam. Ningeshusha ikra kidogo Sheikh. Naam, sawa sawa.
Unaonaje huko, yani inakuwaje?
Naiona inakuwa chini, yaani uso unakuwa uko chini, ekra inakuwa iko juu.
Ah, okay. Haya. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana mlezi, mwendesha maisha, mpanga maisha ya viumbe vyote. Na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, mpenzi wetu, muombezi wetu siku ya shida, siku ya matatizo, Mtume Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote waumini wanaojitahidi kumwigiza huyu mtukufu mbora wa mitume na manabii, imamu wa mitume na manabii Muhammadin, hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tabaraka wa taala tuwe katika wafuasi wazuri wa Mtume Muhammadin sallallahu taala alayhi wasallam. Amin. Rabbi allimna ma yanfa'una, allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana warzuqna ilman wa fiqhan wa amalan wa tatbiqan wa tablighan. Ya Rabbi, tujalie ilmu inayotufaa na utujalie matendo mazuri, utuepushe na ilmu isiyotufaa, na utujalie ya arhamar rahimina tuwe ni wasomi wenye kufahamu, tuwe wasomi wenye kufahamu na kutia katika maisha yetu, maneno yetu na matendo yetu ilmu hiyo sawa na juhudi. Tujalie ya arhamar rahimina tuweze kuwafundisha wengine nao pia wafahamu, wajitahidi kutia katika maisha yao haya matamko matukufu, kauli njema ambazo hakuna kauli njema hapo ulimwenguni zaidi ya kauli za Allah tabaraka wa taala. Waman ahsanu min Allahi qila, Allah anakataa. Hakuna yeyote anaweza kuwa na kauli nzuri kuliko kauli zake tabaraka wa taala, Qur'ani takatifu. Naam, karibuni wapendwa wasikilizaji, wasomi wenye kukumbushana hapa. Bustani yetu ni ile ile, kutoa chozi kwa ajili ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kuzidisha khushu', ucha Mungu, kuzidisha mapenzi kwa Allah tabaraka wa taala, kuzidisha ukaribu na Allah tabaraka wa taala. Na kwa kuwa utakuwa umelia kwa kumpenda, basi utajitahidi usimuudhi katika maneno na matendo. Kiwango fattaqullaha mastata'tum. Na kuna wakati mwanadamu kwa upungufu wake anaghafilika, anasema yasitostahiki au anatenda tendo linakosa ndani yake. Na makosa yako namna mbili. Namna ya kwanza, aina ya kwanza ya kosa ni kosa kwa kukusudia. Mtu ananuia kabisa anakwenda kutenda kosa, au ananuia kutukana watu, kumtukana mtu, kumwaibisha mtu mbele ya watu kwa kusudi. Hili ni kosa, lakini ni tofauti na kosa mtu amekwenda mahala ana nia njema katika kwenda huko kutafuta kheri. Siwezi kutoa mfano, kheri ni nyingi. Alipofika kule hakuona shari, hakuona matatizo. Muda wamekaa pale, kumbe kuna matatizo yako pale, yeye haoni wala hajui. Huyu anafanya kosa, lakini hakukusudia kwenda kufanya makosa pale. Na hivyo tunaombwa tuwe wepesi wa kugundua makosa, tuwe wepesi wa kupiga vita makosa yetu bila kibri, bila jeuri. Ukikosolewa sema shukran kaka yangu, barakallahu fik kwa kunikosoa. Mwambie dada yako, Allah kujaze kila la kheri dada yangu, au yeyete yule atakayekukosoa. Atakayekosolewa akakosoleka, huyo ni mtu wa peponi, kwa sababu wale wanaokosolewa wasikosoleke ni watu wa motoni. Kwa nini? Wana jeuri, wana kibri, ghatrasa. Mimi naweza nikakosolewa mbele ya watu mimi? Wewe nani bana? Allah min fawqi sab'i samawati kawakosoa mitume wake na manabii. Binadamu namba moja katika wanadamu hapa ardhini ni mitume na manabii, lakini kila wakikosea utasikia ya ayuha nabii. Hebu chunguzeni hizo ya ayuha nabii, zimo nyingi, aya nyingi zinamlingania ya ayuha nabii. Lima, kwa nini? Kwa nini wasema hivi? Kwa nini wafanya hivi? Ikiwa nabii wa mtume wa Allah tabaraka wa taala atakosolewa, Allah bila kujali kwamba kuna wale wapungufu wa busara, wale hawajui kwamba kumkosoa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kumzidishia cheo kwenye ule unabii wake na utume wake, kwa sababu utume na unabii ni kuzungumza yaliyokamilika kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kutenda matendo yaliyokamilika. Sisi wanadamu hatukamiliki, lakini yale maneno ya Allah tabaraka wa taala, matendo ya Allah tabaraka wa taala aliyomwamrisha mtume wake yeyote yule na nabii yamekamilika yale. Sasa yanatoka kwa mkamilifu, alkamalu lillahi. Sasa tunaingia katika darasa letu. Allah tujalie fahamu na vifua vipana na macho yenye kulia. Hadithi ya jana ilikuwa ni baina ya Abdullah ibn Mas'udi radhiallahu anhu, msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tukasema kidogo kwamba ni dalili ya kuwa kila Muislamu, mwanamume mwanamke, ajifunze kujua kusoma Qur'ani kwa utamu, kwa sababu haya maneno yanachochomea katika moyo, kisha yanazunguka mwili mzima, yanatetemesha. Ngozi zinatetemeka kwa haya maneno, yamesikiwa na moyo, yamefahamiwa na moyo, sio kuwaigiza wale mashekhe zetu wa Misri, wa wapi, Iraki, Irani na nini, wanachukua zile zinaitwa makamati. Makamati maana yake ni aina fulani za sauti zinatumiwa kupitia ala za muziki au njia zozote zile, lakini wanadamu pia wanajitahidi kuigiza zile sauti, zinaitwa naghamat. Inakwenda mpaka shekhe wangu Sheikh Abdul Basit Ibn Muhammad Abdul Basit Muhammad Abdul Samad, Allah mrehemu, kafitiniwa kupewa sauti kali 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 sana, akaitengeneza kwa viungo, sauti koo yake ikawa inalainika, kisha akawa anachukua zile makamati zile, aya moja anaweza akatumia sauti mbalimbali, makamati mbalimbali, mpaka inakuwa kwa pumzi alizokuwa alijaaliwa na Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, baadhi ya wa ulama mashekhe wakamwambia, ustadh, hapa unakwenda mbali katika taghani. Siku moja nimemsikia yuko kwenye interview anasema, anaulizwa na mwandishi wa habari, hivi huoni kwamba unavozidisha ukali wa kisomo watu wanaruka wanapiga kelele Allah, Qur'ani inapungukiwa au unapunguza ile yale makusudi ya khashia? Akanasema tu unaona ni naghamati, naghamati, naghamati ni hizi aina fulani za kutumia koo katika kusoma Qur'an. Hapana, la ifrat wala tafrit, usinyimi Qur'ani haki yake. Laisa minna man lam yataghanna alghunna. Alghunna maana yake kunakuwa naghama kupitia puani au kinywani, midomo inakuwa na ghunna fulani kama mimu sakina na hukumu zake, na vile vile khaishum kunakuwa zile nini ikhfa na zile idgham, kunakuwa ndani yake shadda, shadda inaghuniwa, unahisi kama ndani ya pua panatikisika kidogo, na pale wengine wanaongeza sasa ile kutikisa koo katika kupatia mtikisiko ile sauti. Hii ni ilmu hasa ya tajwidi katika kuweka, yani tahsin. Tajwid maanake atahsin, ikhraju kulli harfin min makhrajihi, i'ta'u kulli harfin haqqah wa mustahaqqah, yani unaipa kila harfu ya Qur'ani haki yake itamkwa vizuri, idhari iwe idhari, ikiwa ni mambo mengine hukumu zingine zote hivyo. Sasa hii ndio hali tunaombwa tusiharibu kughani sana, kama inakuwa music labda si ni kaswida tena sio Qur'ani, watu wanashindwa kulia na zile aya za adhabu, aya za majuto ziko na makamu ya masikitiko, sio asaba au asiba, ni sauti Kama vile zile aya za kujuta, ya walata ya laitani la nani, yani hayo makamu hii, haya makamu yanatumika vizuri hapa. Habari za visa kunaweza kutumika makama ya swiba au makamu nahawandi, kwa sababu ni makamu ziko ndani yake masikitiko. Kimsikia ya asafa, ya wailata ajastu an akuna mithla hadha alghurabi fauwari sawata akhi. Yani unasikia, una mwenye kufahamu, manake umempa sauti, inakutana na kilio, inakutana na masikitiko. Na pale kunapokuwa msukumano baina ya nabii rasul na wale majambazi, kuna sauti inatumika pale. Hivyo tujitahidi ili tuweze kupata faida na utamu kama huu uliomwingia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi akatokwa na machozi. Na sisi tusomeane Qur'ani, iqra'ul Qur'ana wabku fa in lam tabku fatabakau. Habari inasema kwamba tusome Qur'an, tusomeane Qur'ani, tusababishiane vilio wenzetu watakaosomewa na sisi tutakaosoma tulie, tulizwe na yale matamko ya Allah tabaraka wa taala, yale maneno ya Allah jalla jalaluhu. Na kama msomaji atakuwa tu anataka kufurahisha watu kwa sauti nzuri na makamu nzuri na nini ladha nini, basi ajitahidi awalize wengine wale wenye kumsikia, kwa sababu watu wote hawasikii namna moja. Kila mmoja ana kitu anachokitafuta katika kusikia habari, kisomo kile. Watu wengine wanataka kusikia sauti tu, watu wengine wanataka kusikia maana tu. Je, zile maana na vile visimamo zile alwuqufu, amesimama vizuri, hakuchanga mada, kauli ya nyuma ingeishi hapa, halafu hapa ni habari nyingine akachanga, au hii hapa amesimama kweli full stop, vile vituo wajibu kutua, au vile vingine ni mustahaba kutua au kuendelea. Hizi zote ni hali zinahitajika kwetu sisi. Kitabu cha Qur'ani sio kama kitabu cha historia cha wazungu, cha Waafrika, cha Wahindi, cha Waswahili, la, ni muujiza mtupu hiki kitabu. Hakuna kitabu kama hiki. Ikiwa kama hamkulia, basi wasababisheni wengine walie. Naam, sasa tunaendelea. Hadithi yetu ya leo ni 447, lakini hii hadithi imeshatangulia katika mlango wa khaufu, mlango wa khaufu wa bab wakad sabaka hapa chini huku mwisho chini, baada muttafaqun alayhi, angalieni wasabaqa bayanuhu fi babil khawfi, yani mlango wa nyuma huku wa uoga. Tunachukua hadithi ya 448. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaliju an-nara rajulun baka min khashyati llahi hatta yauda al-labanu fi ad-dar'i wala yajtami'u ghubaru fi sabilillahi wa dukhanu jahannama. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Abu Hurairah radhiyallahu anhu alisema kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema la yaliju an-nara rajulun baka min khashyati llahi, hatoingia la nahia, nastaghfirullah, la nafia, yanfi, la tanfi, lam hii la inakataa kwamba mtu aliyelia kwa ajili ya Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala, hatoingia motoni. Akaonyesha kwamba ni mustahil, akaonyesha sallallahu alaihi wasallam kwamba si rahisi, asikuambii mtu kwamba inawezekana na itawezekana mtu huyu kuingia motoni. Akasema ikiwa itawezekana maziwa yaliyotolewa ndani ya ng'ombe yaliyokamwa yale yarudi tena ndani ya ziwa lenyewe lile titi, kama yale yatarudi, mnafahamu hiyo, mnasikia neno lizito hapa. Kama yale maziwa yanaweza yakarudishwa au yakarudi kwa njia moja au nyingine katika ziwa lile, basi itawezekana aliyelia kwa ajili ya Allah kuingia motoni, waliyadhu billah. Hata yauda labanu fi dhar'i, haiwezekani maziwa yarudi katika ziwa. Wala yajtamiu ghubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannama, vile vile haiwezekani mtu aliyejitolea kwa moyo wake, imani, ukamilifu wa jihadi yake na kadhalika, fi sabilillahi, akarusha vumbi, akarukiwa na vumbi, maanake uchafu wa aina yote ule wa vumbi na matope na nini, haiwezekani vumbi impate mtu fi sabilillahi, ikiwa ni wakati huu unaingia nyumba kwa nyumba fi sabilillahi. Katika nchi zetu ziko na hazina lami nyingi, mitaa mingi haina, kuna mvua ikinyesha kutope, jua likiwaka vumbi. Wewe fi sabilillahi, aina yote ile ya fi sabilillahi, haiwezekani hali hii ikose kumwingiza mtu peponi, eti ataenda motoni. Kule motoni kuna dukhanu, kuna moshi. Ule moshi ule wa jahannam hauwezi kumsogelea huyu aliyejitolea kwa ajili ya Allah tabaraka taala, wanawake au wanamume, mukhlisun wa mukhlisat. Yani, hii ndiyo hali ya kukata na shoka, hakuna shaka wala hakuna ubishi. Hadithi imesahihishwa na imamu wetu At-Tirmidhi, Allah mrehemu, akasema ni hadithi nzuri hasanun, tena ni sahihi kabisa. Tunasogea mbele, hadithi ya 400 hii na 49 pia tulikwisha kuizungumza katika mlango wa hapa haikuandikwa. Je, nani anakumbuka mlango gani? Tunasoma tufahamu, tubaki na ilmu. Naam, nani anakumbuka? Haya, tunasogea kwenye hadithi yetu ya 450. Wa an Abdullah ibn Ash-Shikhir wa an Abdullah ibn Shikhiri radiyallahu anhu. Shikhiri ndo kwanza naisoma hii. Qal ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa yusalli lijawfihi azizun kaazizi almirjali min albukai. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi fi shamaili biisnadin sahih. Abdullahi huyu bin Shikhiri, Allah muiradhi, alisema nilimtembelea, nilimwendea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, nikamkuta anasali, lakini hali yake haikuwa ya kawaida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakati yeye anasali, Abdullah huyu anasema nikasikia Azizun ka azizi almirjali min albukai, anatoa yani kifuani mwake mnatoka sauti kama sauti vile ya sifuria ikiwa inachemsha supu, supu inachemka ndani ya sifuria, almirjal, yani zile kelele za sifuria zile, aziz aziz ni kelele au sauti zile zinatoka ndani ya chungu kilichofunikwa. Maanake alikuwa analia mpaka mtu wa pembeni anahisi kwamba kweli Mtume sallama yuko katika hali ngumu ya kilio chake yeye baina ya Mola wake mtukufu tabaraka wa taala. Hadithi sahihi imepokelewa na kusahihishwa na Imamu Abu Daud na Tirmidhi katika Ash-Shamaili. Shamaili ni habari za wachamungu na uchamungu wao kwa isnadi, mnyororo wa watu waliopokea hii walikuwa watu wazuri, biisnadin sahih. Tunaendelea 51. Wa an Anas 451. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, mwingine katika wasomaji wakubwa wa Qur'an, wasomi wakubwa, Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, inna Allah ta'ala amarani an aqra'a alayka, Allah ta'ala ameniamrisha nikusomee wewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lam yakun alladhina kafaru. Qal wasammani lak. Qal na'am. Sammani lak na'am. Fabaka Ubay. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin faja'ala Ubay yabki. Anas anatupa habari kheri kabisa, habari nzuri kwa ndugu yake Ubay ibn Ka'b. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu sahaba wake Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu, inna Allaha amarani an aqra'a alayka, hakika Allah kaniamrisha nikusomee wewe sura hii, lam yakun alladhina kafaru. Jina la sura hii ni jina gani jamani? Aya, tupeni kidogo habari zenu na nyinyi. Hii aya katika sura gani? Sura Juzu Amma, na kusaidieni kidogo. Lam yakun alladhina kafaru hadi mwisho wa aya. Andika kidogo kama unajua hapo. Albayina, barakallahu Ummu Yasmin, Allah kubariki. Na wengine najua mnajua, mashallah. Haikuwa kwa wale waliokufuru. Naam, katangulia. Barakallahu fiki, na wewe Allah kubariki. Lazima kutanguliana. Unajua hapa tunasoma, sio mawaidha hapa tu kusinzia, labda mtu anakula karanga na juisi. Hapa ni kusoma. Lakini hamjanijibu ile hadithi tuliisoma katika mlango gani? Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi, watu saba watawekwa chini ya kivuli cha Allah yaum alqiyama, siku hakuna kivuli ile chake. Nasubiri jibu hapa, mara sitakuwa na waacheni, maanake nimeacha sana. Mashallah. Sasa Ubay akamuuliza Rasul sallam, wanaopendana kwa ajili yake. Allah akbar, Allah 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 Allah, sawa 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 kabisa.
Alhubu fillahi, mlango katika mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Nafurahi sana, naona kama nafuatiliwa, naeleweka bana. Ubay huyu radhiallahu anhu, kwa hii ile jazba, raha, starehe, utamu wa kutajwa na Allah, anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mimi nimeamrishwa nikusomee wewe. Ubay akamuuliza, wasamani? Qala wasamani, na akanitaja mimi eti Ubay. Wewe unaonaje kama ungekuwa ni wewe mahala pa Ubay? Bana, sisi tulipitwa, tuko katika akhir zamani, maskini ya Mungu, hatujui. Tunaamini sisi ndio ndugu zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam bana. Alituombea dua, Allahumma ni warehemu ndugu zangu. Masahaba wakashtuka, ya Rasulullah, walasna ikhwan, sisi sio ndugu zako? Akaambia, antum ashabi, nyinyi ni masahibu wangu, rafiki zangu, wenzangu katika haya mambo. Lakini kuna watu wataoniamini hawakuniona, hawakuiona miujiza. Hao au wale ndio ndugu zangu, japokuwa sote Muslimu, ndugu ya Muslim bwana. Tujitahidi jamani, undugu huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusiupuuzi, tusiupuuzi jamani. Hakuna neema kama hiyo, watu wangelijua. Na ilifikia maulama wengine wanapata ladha raha za ibada, wanakataa vyeo, wanakataa nini, wanakataa kila kitu, wanajifungiana wao na Allah tabaraka wa taala, Mungu wao. Ucha Mungu, ilmu nini, dua, dhikri nini, yani ulimwengu waliutupa kabisa mgongoni mwao, migongoni mwao, mpaka wakafika kusema lau arafa au alima almuluku ma nahnu fihi min ladhati almunajati laqataluna alaiha. Lau wafalme, matajiri, watu wanaojiita watu wakubwa sana ulimwenguni wangelijua utamu na ladha na starehe tunayoishi sisi katika maisha yetu na mazungumzo na Allah tabaraka wa taala, pamoja na Qur'ani, pamoja na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhikrullahi, da'wa, nini, ibada, kila mara ni kuswali na hivi. Yani wangelijua utamu, raha, ladha tulio nayo, tunaishi nayo. Wao si wapenda raha wale. Hata ndege hawataki kutembea ndege na watu wengine, wako na private jet zao. Vyakula hawataki kula kama wengine, vinatengenezwa kule kwenye 5 stars kule, wale wanaitwa top chef, yani wale bwana mkubwa na bi mkubwa wanaojua kupika vyakula vinaitwa namba 1, namba 1. Upuuzi mtupu bana. Mimi ni kila kiazi tu hivi nimechoma na maji na nini, Allah ananipa afya kuliko yule anakula vile na umo makansa na umo sijui nini, ma blood pressure nini. Lakini tusiwaone wiwe, tutamani kama wao, lakini sio vizuri kutamani dunia. Kwa sababu dunia ni mtihani mkubwa sana. Watu wengi wanapenda dunia, tunapenda sote dunia, lakini hatari. Ukiwa utaamka hujambo, afya unayo, una chakula chako cha siku hiyo. Rasul anakuambia tulia, tuliza, umekwisha kutawala ulimwengu, wewe ni mfalme wa ulimwengu. Moyo wako hauna presha, hauna misukosuko ya maradhi makuu yale. Unataka nini tena? Allah ameshakupa neema, una chakula na una wakati wa kuwa naye. Kuna watu wanatafuta dunia hawana wakati na Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile kujinyima nasiba kamina dunia, chochote katika maisha, upate chakula, upate kinywaji, upate nguo, upate nini, dawa na nini, kama una watoto wapate namna kusoma. Usijinyime dunia. Vibaya ni Kuzamilia katika dunia mpaka mtu anasahau akhira. Tunaelewa, tunakwenda vizuri eh? Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma mpelekee rehma na amani mpenzi wetu, habibi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatumwa na Allah kumwambia Ubay ibn Kaab, ewe Ubay, Allah kaniamrisha nikusomee sura hii Albayina. Ina mambo mengi hii sura jamani, si bure. Lakini pia sio kwa kuwa Allah alimlazimisha Ubay nani Mtume sallama amsomee sahaba wake Ubay ibn Kaab iwe ni kwa ajili yake peke yake. La, Qur'ani yote ni kwa umma wote, tangia wakati ule wale watu wa mwanzo hadi yule wa mwisho. Ubay akamuuliza Rasulullah sallama, Allah amenitaja. Allah, Allahu akbar, wenye kumjua Allah. Alafu sahaba anauliza, ya Rasulullah, samani kweli kanitaja mimi Ubay? Mimi nani? Mimi nani Ubay mpaka nitajwe na Allah jalla jalal, na wewe mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mazito bwana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Qala Rasul sama akamjibu naam, naam. Fabaka Ubay, akashtuka pale pale. Fa ifa, si kwamba Ubay alijiuliza tena maswali mengine. Fa maanake haraka pale pale, hamu, raha ya mapenzi nini, mshtuko, machozi yakamwagika. Fabaka, akalia. Muttafaqun alayhi, Imamu al-Bukhari na Muslim ndio walipokea haya, Allah warehemu. Wa fi riwayatin, katika upokezi mwingine, faja'ala Ubayyu yabki, Ubay akaanza kulia, alia, ya Allah, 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 ya Allah.
Naam, samahani kidogo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie pamoja na hawa masahaba wema duniani, tuwe tunawataja, tunawakumbuka, wawe ni mifano kwetu. Ubay radhiallahu anhu. Hadithi ya 452 nayo pia tulikwisha isoma katika mlango ziara ya ahli alkhairi, kuwatembelea watu wa kheri, walivyofanya hawa masahaba watukufu. Abu Bakar radhiallahu anhu anamuomba Umar radhiallahu anhu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, kufuata suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutembelea watu wema, naye akamuomba mwenzake ambao baadaye ndio alikuwa khalifa wa Waislamu, huyu khalifa wa kwanza baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar akamuomba ndugu yake Umar radhiallahu anhu kufanya suna ile ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutembelea watu wema. Kwa hiyo wakamtembelea Mama Aiman, huyu tulishamzungumza huko radhiallahu anha, japo alikuwa ni mwanamke, lakini mwanamke alikuwa na thamani sana katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa juhudi, kwa wema, kwa kutumikia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii tumekwisha isoma huko nyuma, nataraji inshallah kama inakumbukwa. Hadithi ya 453, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhuma qala lamma ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu qila lahu fi salati faqal muru Aba Bakrin falyusalli binnasi. Faqalat Aisha radhiyallahu anha inna Aba Bakrin rajulun raqiqun idha qaraa alqur'ana ghalabahu albuka faqal muruhu falyusalli. Wa fi riwayatin an Aisha radhiyallahu anha qalat qultu inna Aba Bakrin idha qama maqamaka lam yusmi'i an-nasa min al-bukai. Muttafaqun alayh. Hadithi ya 453, Abdullah bin Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhuma ananukuu habari akisema lamma ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'uhu, alipoumwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ugonjwa ule uliomrudisha akhera, uliosababisha kifo chake. Qila lahu fi salati, walimwambia ya Rasulullahi, sasa ni wakati wa kuswali. Faqala, akasema muru Aba Bakrin falyusalli binnasi, muamrisheni Abu Bakar ayosalishe watu, mimi sina nguvu. Faqalat Aisha radhiallahu anha, mama yetu binti Abi Bakar Siddiqi Aisha, Allah mwiradhi, akaona kwamba aweze kumwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba baba yake Inna Ababakrin, hakika Abubakar, rajulun raqiqu, ni mtu laini sana, moyo wake ni teketeke kabisa. Idha qaraa alqur'ana, anapoisoma Qur'ani, ghalabahu albukau, kilio kinamzidia nguvu, analia sana katika kusoma Qur'ani, hatoweza kuwaswalisha watu ya Rasulullah na hali yake kama hiyo. Faqala Rasulullah sallama, Rasul sama hakutaka mtu mwingine, akasema tena, muru falyusalli, mwamrisheni asalishe. Wa fi riwayatin an Aisha radhiyallahu anha, na upokezi wa aina nyingine kutoka kwa huyu huyu binti Abi Bakar radhiyallahu anhu, mama yetu Bi Aisha Allah mwiradhi, qalat, akasema, qultu, nikamwambia Rasulullah, inna Aba Bakrin idha qama maqamaka lam yusmi'i nnasa min albukai, hakika babangu Abubakar atakaposimama imamu anawasalisha watu, hatoweza kuwasikilizisha watu Qur'ani kutokana na nini? Na min albukai, na kilio. Muttafaqun alayhi, hadithi imesahihishwa na Al-Bukhari na Muslim. Naomba kwa leo tuishie hapa. Allah tujalie kila la kheri, tuwe tunasoma mambo na tunayahifadhi, tunayatumia katika maisha yetu. Allahumma amin. Naam, naona mkono, fungua maiki uulize, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ujambo Sheikh?
Alhamdulillah, hofu kwenu?
Tupo salama alhamdulillah.
Naam,
Nilikuwa naulizia kuhusu hizo aya ambazo ni Abdullah ibn Mas'ud alimsomea Mtume tafsiri yazo na zinapatikana katika sura gani? Hilo ni swali la kwanza.
hiyo inaitwa Suratul Bayina. Suratu Al-Bayina ni Mtume sasa alilazimishwa na Allah amsomee Ubay, sio kinyume.
Maana yake
Manake ni Mtume sasa sallam alilazimishwa na Allah amsomee Ubay hiyo sura, yeye asomewe, Ubay ndo asomewe, sio yeye asome. Sawa,
ni lam yakuni ladhina.
ndiyo, lam yakun alladhina kafaru hadi mwisho.
Naam, shukran. Swali langu la pili Shekhe, vipi hukumu ya mtu ambaye anapokea chakula cha makafiri katika sikukuu hizi za Idi yao? Je, akiniletea jirani yangu labda vile keki, chakula, nipokee au nimwambie kwamba ni haramu Islam kusherehekea sikukuu zenu? Hilo ni swali la pili.
Hapo kuna hali mbili. Hali ya kwanza, akikuletea bila nia za ushirikina kama huu, chakula halali kama hivyo, nasema keki labda haina pombe ndani yake, au samaki, kwa sababu nyama haziaminiki, nyama zao haziaminiki. Vyakula ambavyo viko wazi kwamba hawezi kuchanga na haramu, hao unaweza kula chakula chao, lakini ikiwa watachinja au watafanya vyakula kwa nia ya Yesu kazaliwa sijui nani, vitu ambavyo ni uongo, na chakula kinachukua hukumu ya hali, kinakuwa ni haramu wakati ule. Kwa hiyo kwa Waislamu wote Wanafaa kuwa na msimamo tu, sio kwa sababu ni rafiki zao sijui nani na nini tu wamealikwa wanakwenda huko sivyo. Uislamu wetu umetuwekea hata mnyama ukimchinja kwa ajili ya mizimu ya makaburi ya nini ya shirki, majini, mashetani na nini, kwa ajili yote mbaya, nyama inakuwa ni haramu. Kwa nini? Nia mbaya inaharibu uhalali wa chakula na kinywaji.
Naam Sheikh. Kwa hiyo siku zingine kafiri akichinja anaruhusiwa kula chakula.
Viko vyakula ni haramu, kama vile nyama zao haziaminiki. Wanachanga mambo yote ya nguruwe na nini, na nyama zao hazina bismillahi. Ha? Kwa hiyo vitu na Allah amekataza katika Qurani, kama jina la Allah alikutajwa, Allah anakataza. Aya ziko nyingi sana, Surat Al-An'am utaona mambo hasa hasa.
Naam, na swali langu la mwisho nilikuwa naulizia uslubu na utaratibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kusoma Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa anasoma juzu 10 kwa kila siku ama ilikuwaje?
Hiyo inatokana na nguvu za mtu, kwa sababu hatujaona mahala alikuwa anamaliza msahafu kwa usiku mmoja, lakini baadhi ya vijana kama Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma wanasifika kumaliza msahafu kwa muda mfupi. Imani zao wale vijana zilikuwa ni kubwa sana, cha Mungu wa hali ya juu. Kwa hiyo hawakuwa wanahisi mchoko katika ibada wale watu. Allah wape pepo tu, ni watu wa peponi tu, Allah waridhie. Ama labda ungeuliza kisomo cha Mtume swalla salama kilikuwa vipi, alikuwa anasomaje Mtume swalla sallam?
Ndiyo.
Rasul sema kana yataahadu bilqurani, maana yake alikuwa anasoma Qurani kwa kituo, vituo. Anaanza kwenye rasul ai, mwanzo wa aya, anakwenda na jinsi alivyolazimishwa na Allah tabaraka wa taala. Hakuwa anakimbia sana, inaitwa hadar, au ananepa sana, anavuta sana, kama inavyofanywa leo katika tahqiqi za kisomo. Lakini alikuwa baina dhalika sabila, katikati na hiyo hali ya katikati inaitwa atartilu, na hiyo katika surati Al-Muzammil, warattil al-Quran tartila, soma Qurani kwa kituo, kwa vituo. Anza hivi, katikati ya aya hivi, kituo tua, kama ni wajibu kutua, kama ni swili kuendelea endelea, kama ni hivyo. Sio hakuwa anasoma aya 3 4 5 anaunganisha kama wanavyosoma baadhi ya wasomi wenye kusoma Qur'ani leo. Anaweza kuchukua aya hata 10 akazichanga pamoja. Mashallah, nimetoa mfano wa mwalimu wangu mimi, ndiye aliyeniathiri sana toka utotoni mwangu hadi nikamuona mbele yangu anasoma Qur'ani, namsikiliza, namwangalia. Abdul Basit Muhammad Abdul Samad rahimahullah ta'ala, Allah msamehe kwa yote aliyokuwa anayatumia baadhi ya wakati fulani anafurahisha watu, lakini kwa pumzi na utamu alivyokuwa amejaliwa na Allah tabaraka wa taala, ndio ni moja katika fitna. Sio tu fitna, ni mambo mengine ya madhambi. Hata ukiwa unataka kuswalisha watu wakuone kwamba ni mcha Mungu, unanyoosha nini rakaa wiki ndefu au sijui nini, hiyo inakatazwa. Ibada zote zinahitaji ikhlasi na ucha Mungu. Ucha Mungu maana yake tumia vile vile mafundisho yanavyohitaji, yanavyotuomba na kutulazimisha, sio kufanya kwa ajili kuna watu watapiga kelele, kuna watu wata nini hivyo. Lakini sauti yake ilikuwa nzuri, tartili nzuri, aya inaanza mpaka mwisho wa aya. Pale palipokuwa la taqifu, usisimami, hasimami.
anaendelea. Hivi ndivyo alivyomsifu masahaba wake radhiallahu anhu kwamba alikuwa akisoma Qur'ani kwa tartil, na Allah alimkataza la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usiwe na kwenda na Qur'ani haraka haraka, tutakusomea, chukua polepole, nenda hivyo hadi Qur'ani ikamalizika. Na hicho ndicho kisomo kizuri cha wastani. Wallahu alam.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Allah bariki. Naam, bado dakika tatu, karibuni. Naam, karibuni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma, tunakuomba zipe nyoyo zetu utukufu, zitakase, na vile vile wewe ndiye mbora wa kutakasa nyoyo, wewe ndiye unazitawalia nyoyo zetu, wewe ndiye unaziendesha nafsi zetu, ziweke katika tahara kamili, uziweke pamoja na wacha Mungu, tujalie pamoja na mitume na manabii na masahaba wao wacha Mungu huko peponi kwa rehema zako na radhi zako. Amin. Hadi Jumatatu ijayo insha Allah tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.